Sisi viongozi wenu tunajua, yani tuna ilmu. Ni vibaya kujisifu elimu, lakini tunayo. Tunayo. Ukisikia nimefasiri aya mahala usiniguse. Sio natoka kimumusa nakuwa nimepita.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Allahumma allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wanfa'na wanfa' bina ma 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an ya rabbal alamin. Tulisema huko nyuma ya kwamba shekhe katika mashekhe wa hapa Mwanza, shekhe wa mkoa wa Mwanza, Allah amuongoze na mrejeshe katika usawa, alitafsiri kauli ya Allah tabarak wa taala kwa tafsiri ambayo siyo ya sawa. Tafsiri hiyo akikusudia kuyaegemeza baadhi ya mambo au kuuingiza mwenge kuwa ni mwenge ambao umesemwa ndani ya Qur'an na upo ndani ya dini yetu, na akaulazimisha kuuingiza mwenge huo katika Uislamu, kama vile mwenge ni mwenge wa Kiislamu ule. Akaileta aya akaichomeka hapo, jambo ambalo sio sawa sawa. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, aya aliyoitumia ndo hii ndani ya surati An-Nahl. Fahimtum? Watu mbalimbali, mashekhe mbalimbali wakamweka sawa, fahimtum, katika jambo hili, na wakampa tafsiri za wanachuoni kunako tafsiri ya aya hii walivyosema. Umeelewa ikhwa? Wanachuoni na maswahaba wakampa tafsiri ya maswahaba. Nakumbuka sisi tulitaja tafsiri hapa ya Ibn Abbas na tafsiri nyingine katika maswahaba, wakampa tafsiri ya matabi'in, tafsiri za maulama wakubwa wanachuoni kunako aya hii wa alamat wa binajmi hum yahtadun. Fahimtum ya ikhwan? Na lengo kubwa ni kwamba kwa sababu ni shekhe mkubwa na nafasi yake katika jamii, na anasikilizwa na watu wengi na anaangaliwa na watu wengi na watu wengi wanamfuatilia, wasije wakachukua tafsiri yake hiyo, kwa sababu si tafsiri sahihi. Hakuna mahala kwenye hiyo aya inazungumzia mwenge. Umeelewa ikhwan? Lakini pia shekhe akatolea ushahidi kisa kwamba na yeye akasema kimekuja katika hadithi ya Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu, kwamba hiki kisa chathibitisha kwamba mwenge pia ulikuwepo zama za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahimtum? Haya, na akazungumza, na mazungumzo haya aliyazungumza mbele za watu, mbele za yani watu katika media mbalimbali, vyombo mbalimbali. Fahimtum? Lakini katika mazungumzo yake hakuna mahala alipotaja marejeo, hakuna mahala alipotaja nini? Marejeo, kwa sababu hii dini sisi tuna watu wametutangulia na wanasema man asnada faqad baria, simeelewa? Mwenye kuegemeza, mwenye kutaja marejeo anakuwa amejivua dhamana. Ukisema jambo hili mimi nimemsikia shekhe fulani, wewe dhamana umefanya nini? Umejivua. Umeelewa ikhwan? Kwa hiyo shekhe hakutaja marejeo wala hakutaja isnadi ya haya maneno yake. Fahimtum? Sisi tukasema kwamba tafsiri yenyewe hiyo sio sawa, haipo, lakini pia kisa alichokitumia hakijathibiti. Sheikh alitakiwa anapokuja mbele za watu kwanza muombe Allah msamaha, Lakini pia arekebishe kwamba ndugu zangu Waislamu, mimi nilifanya hivi kutokana na nilivyoona, kumbe sivyo. Nimetafsiri aya hii kwa mtazamo wangu kutokana na tukio lilokuwa mbele yangu, na mimi nitakiwa kulizungumzia. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekosea, naomba Allah nisamee, na wale walionikosoa fahimtum, Allah walipe kila la kheri. Umeelewa? Au njia ya pili, shekhe aje na ushahidi, kwa sababu Waislamu wana hamu nao. Ukishakuwa ni shekhe wa mkoa, ina maana una elimu ambayo ya wastani huo wa mkoa, simenielewa? Lakini kila alichokisema hakikuishia kwenye mkoa tu, kimeenda kwenye taifa, kwenye mataifa, kimeenda mbali. Kwa hiyo watu wanasikia, wanataka wapate elimu. Si wenzako wamekukosoa kwamba hii haipo, huenda na wewe ulipata fursa ya muda mchache ya kuzungumza mbele ya viongozi kidogo na kuomba dua. Sasa unatakiwa utoke kwenye media ulete mashiko ya hicho ulichofanya nini, ulichokisema. Sasa shekhe alipokuja katika kuelezea swala hili, hebu tumsikilize shekhe wa mkoa. Naam.
Viongozi wa baraza, nendeni, tembeeni kifua mbele.
Haya, na saa ya kwanza, viongozi wa baraza tembeeni kifua mbele. Haya maneno yanaashiria kwamba amekuja na dalili na ushahidi wa kutosha. Simenielewa? Kwa sababu anaambia wale ambao wamekubaliana naye kwenye hiyo alivyotafsiri kwamba tembeeni kifua mbele. Simenielewa? Ina maana amewaletea ushahidi. Hata wao mashekhe wa wilaya wakiulizwa, shekhe wa mkoa shapa nini? Ushahidi. Sawa, haina shida. Wakiwa na ushahidi kama wanao watembee kifua mbele, lakini ushahidi kama hawana watatembeaje kifua mbele wakati ushahidi haupo? Ne, haya
Na hili lichukulieni kwa umuhimu wake.
La kutembea kifua mbele lichukulieni kwa umuhimu wake. Sawa, sio vibaya Sheikh, tukusikilize.
Sisi viongozi wenu tunajua.
Sisi viongozi wenu tunajua. Ndio hivyo, mtufahamishe na sisi ambao hatujui. Dalili iko wapi? Mmetoa tafsiri hiyo kitabu gani shekhe? Nyinyi viongozi wetu mnajua. Wanawaambia waumini wenu, waumini wao, sawa, mnajua. Simeelewa? Ndio maana tunawauliza nini? Tunawauliza walikotoa wapi hiyo tafsiri wa alamat wa bin najmi hum yahtadun.
Yani tuna ilmu. Ni vibaya kujisifu ilmu, lakini tunayo.
Sisi viongozi wenu tuna ilmu. Au akasema akajipiga radi kidogo, ni vibaya kujisifu kwamba tuna ilmu, lakini tunayo. Sasa shekhe, unawafundisha nini waumini wako Waislamu? Unawafundisha nini kwamba na wao wajisifu kwamba hawana wana ilmu, lakini yani wajisifu kwa jambo baya. Si tuna ilmu, ni vibaya kujisifu kwamba tuna ilmu, lakini tunayo. Na si katika tabia za maulama za wanachuoni kujisifu kwamba wana nini, wana ilmu. Fahimu ya ikhwan? Mtu kujisifu mbele za watu kwamba ana nini, ana ilmu. Mara nyingi mbele za watu ukimwona mtu anasema hivyo, basi hajiamini katika ile ilmu alionayo. Na yeye uzuri analijua hilo kwamba sio vizuri kujisifu kwamba una ilmu, lakini ninayo. Haya shekhe, ilmu linayo, tunakuomba utuonyeshe kitabu gani umetoa tafsiri hiyo wa alamati wa binajmi hum yahtadun, kuwa inazungumzia mwenge. Umeelewa? Na vile vile swali lingine tunakuomba shekhe, tutajie usahihi wa hicho kisa ulichokitaja cha sahaba mtukufu Abu Ruqayya Tamim ibn Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu. Tuthibitishie kisa hicho kiko wapi, katika kitabu gani? Fahimtum? Kithibitishe usahihi wake. Haya,
Tunayo. Ukisikia nimefasiri aya mahala, usiniguse.
Kwa nini sasa shehe? Mbona mbwembwe nyingi? Yaani nisikuguse kwa nini? Yaani wewe nani? Tunakuuliza kwamba umepata wapi? Fahimu ikhwan. Matabi wenyewe tunawauliza.
Tunawafuata kwa dalili. Hakuna ambaye hafuati isipokuwa kwa nini? Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Imam Malik amefariki mwaka gani? 179. Imam Malik anasema kullu yu'khadhu qawluhu wa yurad, kila mmoja katika sisi inachukuliwa kauli yake na inafanya nini? Inarejeshwa. Illa sahib hadha alqabr, isipokuwa mwenye kaburi hii. Akaashiria kaburi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Imam Malik, ikiwa yeye anaguswa, vipi shekhe wa mkoa usiguswe? Tunakuomba ushahidi juu ya hili pia, kwamba wewe ukitoa tafsiri usiguswe, umepata wapi? Kile utakachokisema wewe kifuate kwenye dini. Wewe ni nani kwenye dini? Wewe ni mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kila kitu tunafanya nini? Na sisi nguzo ya kwanza ya Uislamu ni ipi? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na maana ya shahadatu anna Muhammadan rasulullah nini? Tasdiquhu fima akhbar, kumsadikisha mtume katika yale anayofanyaje. Na wewe shekhe wa mkoa, ili tukusadikishe lazima maneno yako ya uyatoe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatukusadikishi wewe kama wewe, tunakusadikisha pale utakapo maneno yako yatakapokuwa hayajakinzana. Simenielewa na nani? Sasa sisi tuwakuuliza hiyo tafsiri umeitoa wapi kwa Mtume? Tuelezee hadithi gani imetafsiriwa hivyo. Mtume ndiyo mfasiri mkubwa wa Qur'an. Simenielewa ikhwan? Umetoa wapi? Unasema nikitoa tafsiri msiniguse. Hapana. Simenielewa, hii siyo njia ya watu wenye elimu, mashehe wakubwa wenye nafasi kubwa kama wewe. Wewe unatakiwa watu waelezee, usiwaogopeshe, usiwatishe. Wewe waelezee, umenielewa? Waelezee, chambua kitu kitaalamu. Hata serikalini, hata serikali, mambo ya kiserikali, ikitokea mtu akapotosha jambo lolote linalohusu serikali au sheria katika serikali, utaona wanasimama wanasheria wa serikali wanarekebisha, si ndio hivyo? Kitaalamu kabisa. Atasimama sijui mtu mganga mkuu atarekebisha. Ametokea mtu amezianza kuzitia kasoro dawa ambazo labda zimeletwa na serikali, atasimama mtaalamu atafanya nini? Ataelimisha jamii. Na wewe shekhe wa mkoa, unapoona jamii yako haijaelewa jambo fulani, si kuitisha kwamba maadamu nimesema mimi ndio ikae hivyo hivyo. Shekhe wa mkoa, watu wanasoma, simenielewa? Watu wanasoma, yani kuna watu wamesoma kuliko wewe mara 100. Simenielewa? Watu wanasoma na watu wanafuatilia. Sasa unapomwambia nikitoa tafsiri ufanye nini? Usini, hapana, watu wanayo haki ya kukuhoji shekhe. Hii dini asiyehojiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasdiqu fima akhbara, ndio maana ya shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Wa ta'atuhu fima amara, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyofanya nini. Lakini pia wajtinabu ma naha anhu wazajara, na kuepuka kila alichokataza Mtume sallallahu na akakikemea. Wa alla yu'bada Allah, na asiabudiwe Allah illa bima shara, isipokuwa kwa nini? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, Imamu Shafi'i, fahimtu? Imamu Shafi'i na yeye katika maneno yake alikuwa anasema idha sahha alhadith fahuwa madhhab haramun, katika maneno yake haramun, fahimtum, ala man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yada'aha liqawli ahadin kaina man kana. Ni haramu kwa mtu ambaye imembainikia sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aiache kwa maneno ya mtu yoyote vyovyote atakavyokuwa. Kwa hiyo shekhe, usitufunge, tunayo fursa ya kukuhoji hiyo tafsiri ya mwenge umepata wapi? Tutajie tu. Fahimu? Haya, tumsikilize shekhe wa mkoa.
Sio natoka Kimumusa nakuwa nimepita.
Sawa shehe, hujatoka Kimumusa, umepita. Tuelezee ulikopita ni wapi? Amesema Kimumusa, Kibubusa. Sawa shekhe, hakuna anayekutuhumu umetoka Kibubusa wala Kimumusa. Wewe tuelezee huko ulikopita. Anasema nakuwa nimepita. Tunaomba shehe utupitishe na sisi ulikopita, au kwa apiti isipokuwa uwe shehe wa mkoa, basi mpitishe shehe wa mkoa mwingine aje atupitishe na sisi.
Pitishe huko tu kwamba mimi nimepita wapi huku, kwamba hapa nimepita hapa ndio nikakuta wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, ni mwenge. Angalau na sisi tufaidike hapa. Sheikh wa mkoa anatakiwa atoe vitu vyenye hadhi ya mkoa, yani vyenye hadhi ya nafasi yake, vitu vya kiilmu. Haya,
Ukisikia tu Kabeke kafasiri, mimi nina baraza la mashekhe lina watu zaidi ya 9.
sawa shehe, wakati una tafsiri hiyo tafsiri hukutuambia kwamba mmekaa baraza, ulitafsiri mwenyewe baraza la watu 9, liwe ni baraza la watu 90. Wakati una tafsiri hiyo tafsiri mbele za watu, ukisema kwamba limesema baraza langu la watu 9 wa alamati wa bin najmi hum yahtadun, mwenge. Ulisema mwenyewe, simenielewa? Haya, tunakubali na baraza la watu 9. Tunaomba hilo baraza lako lijitokeze, litupe dalili ni wapi hii tafsiri imeitoa. Umenielewa? Haya Sheikh.
Mashekhe, baraza la mashekhe 13. Naweza kufasiri aya kimumusa.
Sawa, baraza 13. Sisi hatutuhumu baraza hilo kwamba wala hatuwajui au mashekhe wa baraza. Tunachotaka ni marejeo. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Tupe hoja, yani tuleteni hoja zenu kama nyinyi ni wa kweli. Je, waulize wana ilmu ili watuletee. Tunaomba marji. Shida iko wapi? Tunaomba baraza la shekhe. Sasa msema na baraza la watu 10 na ngapi? Tunaomba hilo baraza lituletee nini? Kwa sababu wakati shekhe anatafsiri aya hiyo, baraza hilo alikuwepo. Kama lilikuwepo alikuongea, sisi tulimsikia yeye, hatukusikia baraza. Kwa hiyo tunaomba shekhe arudi kwenye baraza lake, limpe dalili, limpe marejeo, atoke mbele ya watu, aliakilishe baraza tena kwa kututajia nini? Marejeo. Hii tafsiri alikoitoa.
Ukimwona mtu anafasiri Qur'ani, jua anazo ala. Ana ala na vyombo vinavyomuelekeza kufasiri. Kama hana, basi amekaa kwa mashekhe wenye kujua.
Ukimwona mtu anatafsiri Qur'ani anazo ala, ana vyombo. Simeelewa? Tunaomba hivi vyombo. Wala sisi vyombo hatuvitaki. Sisi tunakotaka ulikotoa. Simeelewa? Hivyo vyombo vinakusaidia wewe. Alhamdulillah, vitumie kwa mara nyingine shekhe, tafadhali. Alafu utuletee ulikotoa hiyo tafsiri. Simeelewa? Hivyo vyombo, tafsiri haikushuka leo, Qur'ani haikushuka leo. Simeelewa? Qur'ani imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wameinukuu. Qur'ani ipo, fahimu tumeikwa. Kwa hiyo huwezi kuwa na vyombo ambavyo watu hawavijui. Hivyo vyombo vya kutafsiria nini? Hivyo vyombo, kwa sababu tafsiri kubwa zinazotegemewa kwa Waislamu katika dunia hawajatafsiri hivyo. Kwa hiyo hivyo vyombo viko kwako tu. Fahimtum? Tunaomba sisi hatujali hivyo vyombo, hizo ala, hivyo vyombo kama vimeagizwa kutoka Ujerumani, vimeagizwa kutoka Dubai, China, hivyo vyombo ni vya shekhe. Tunaomba shekhe na vyombo vyake avitumie, atutajie marejeo. Tafsiri hii shekhe umetoa wapi? Haya,
Kama hana, basi amekaa kwa mashekhe wenye kujua.
Sawa, amekaa kwa mashekhe wenye kujua. Wewe ulipotoa tafsiri hiyo hukututajia hao mashekhe ambao wanajua kwamba shekhe fulani anasema wa alamati wa binajmi hum yahtadun. Ungeegemeza kwa hao mashekhe wanaojua, tusingekusumbua wewe, tungekuwa tunadili na hao mashekhe. Kama amekufa tukaangalia vitabu vyao, kama wako hai tungewauliza. Simenielewa? Kwa hiyo wewe tunaomba ututajie ulikotoa tafsiri hiyo.
Tatizo la mawahabi, na hapa nawataja tatizo la mawahabi.
Hapa akaanza shekhe tuhuma sasa. Baada ya kutupa elimu anaanza kutuhumu. Simenielewa? Hatupe elimu shekhe. Mawahabi wapi? Wewe tupe elimu. Hii elimu wanahitaji hata wasiokuwa mawahabi. Hata hao watu walionao wanahitaji elimu hiyo. Wanataka kujua shekhe ni wapi umenyofoa tafsiri hiyo, na hicho kisa ulichokitoa umekitoa wapi, kimethibiti? Wataka kujua usahihi wa kisa hicho. Mawahabi sasa wanatafuta nini hapa shekhe? Shekhe wa mkoa.
Tatizo la mawahabi, na hapa nawataja tatizo la mawahabi, tafsiri akitoa Fauzani hiyo ni sahihi mujarrab.
Sahihi mujarab. Akitoa Fauzani sahihi mujarab. Huku ni kumkosea, kumkosea si sawa sawa. Fahimtum? Unamkosea Sheikh Fauzani. Sisi tunataka acha ya Sheikh Fauzani, tunataka yako, umeitoa wapi? Hii wa alamata bin najmi hum yahtadun. Sheikh Fauzani yale anayosema kwenye vitabu yapo, ana vitabu vyake tunavisoma alhamdulillah. Wala hakuna mahala sisi tumemtumia. Tunataka wewe Sheikh Kabeke, ni wapi umepata tafsiri hiyo? Sisi tumekutajia Ibn Kathiri amefariki muda mrefu, acha Fauzani, Fauzani bado yuko hai. Fahimu? Tumekutajia hao, na huyu Ibn Kathiri ni Mshafii. Fahimu tumefa.
Alisemea katibu Toa sahihi maneno akitoa Fauzani iliyo Saudia. Tafsiri akitoa Uthaimini hiyo ni sahihi. Lakini hiyo tafsiri akitoa Alfani Kiumbe hiyo bid'a.
Eti tafsiri akitoa Khalfani Kiumbe. Kwa hiyo Sheikh wetu wa mkoa huyo aseme ikitolewa na Ibn Uthaymeen hiyo sahihi. Hapana, tuko hivyo sisi, sio kwamba kila anachokisema Ibn Uthaymeen wala anachokisema Fauzan tunachukua tu. Tunachukua maneno yao maulama wetu kwa dalili, na tunajua nafasi zao maulama wetu, wala hatufanyi taasubu na wao. Khalfani Kiumbe sijui ni mwanachuoni, simenielewa kwake yeye. Yani je, Khalfani Kiumbe ana tafsiri ya Qur'ani imechapishwa au ni iko wapi? Simenielewa. Na wewe uliposimama Sheikh Kabeke ukatoa tafsiri hii, hukututajia Khalfani Kiumbe kwamba amesema Sheikh Khalfani Kiumbe wakati anatafsiri aya hii, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, ni mwenge wa uhuru. Simenielewa. Wala kwenye maneno yako hakuna mahala wakati unasema ulimwegemea nani? Sheikh Khalfani Kiumbe. Haya, kama hayo maneno umeyatoa kwa Khalfani Kiumbe, Khalfani Kiumbe ameyatoa kitabu gani? Hiyo tafsiri kwanza sijui kama Khalfani Kiumbe ana tafsiri ya Qur'ani. Simenielewa? Na kama anayo hiyo tafsiri iko wapi? Na yeye pia tutamoja ametoa wapi?
Akitoa Muhammad Ayubu hiyo haifai.
Tatizo sio kufaa wala kutofaa. Je, ni kweli ipo? Tutampima. Akitoa Muhammad nani? Ayubu, tutampima shekhe, hii tafsiri ipo au haipo? Simenielewa? Wala tutoichukua hivi hivi.
Mimi si niko hapa mbugani? Aliyetoa tafsiri si mimi, niko mbugani, simu zangu si mnazijua. Njoo basi.
Shekhe anasema yeye yuko mbugani, afuatwe mbugani. Sawa, mtu anaweza akakufuata mbugani akaja akapata faida, lakini sasa sio lazima. Ukishakosea, kosa limefanyika hadharani na ni media. Kuna mtu yuko Canada kapata kosa hilo, aje saa ngapi mbugani? Na ukitaja mbugani ni sisi walioko Mwanza ndio tunajua mbugani. Simenielewa? Sasa mtu yuko zake Nairobi, yuko zake Chake Chake Pemba huko, anajuaje mbugani? Watu watoe wapande ndege waje mbugani. Simenielewa? Kufanya nini sasa? Simenielewa? Sawa, mtu anaweza, lakini shekhe, watu hawataki kuja mbugani. Si tatizo kuja mbugani, watu wanataka marejeo shekhe. Mbona njia rahisi? Mbona watu mpaka apate nauli apande nini aje mbugani? Simu zangu zipo, simenielewa? Simu sisi hatutaki simu, tunataka yani tutapata bila simu. Kwani hayo tumeyapata kwa simu zako? Hatapata tu. Wewe simama kwenye media, ita jamani, wa alamati wa bin najmi hum yahtadun. Aliyetafsiri hivi ni sahaba fulani, Ibn Abbas, Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, nani katika matabe, labda nani ametafsiri hivi, tutajie katika matabe, tutajie katika maulama, marejeo kadha kadha kadha. Sasa mambo ya kuja mbugani, kutokuja mbugani, watu hawezi kuja wote. Fahimu? Na haya mambo yeye hakuyasemea, hii tafsiri hakuitolea mbugani, ameitolea mbele za nani? Za watu. Fahimu? Kwa hiyo wewe watu wanasubiri hiyo.
Njoo pale. Njoo tuminyane. Na wala uminyane na mimi shekhe.
Sasa shekhe anawaita watu wakaminyana. Watu wakuja kutafuta faida, wanakuja kuminyana. Haya, shekhe wa mkoa ana dhamana, shekhe wa mkoa una dhamana, unajua wewe ni mkubwa.
Kwenye mkoa, yani wewe umewazidi wote elimu, ndio maana ukapewa wewe ushekhe. Sasa shekhe unaenda kugombana na wanafunzi wako mkaminyane, mnaminyana nini? Wape faida. Faida, wamwagie vitu, sina ala. Hizo ala zilete. Wanafunzi wataki kuminyana, wanataka kunufaika, kupata elimu kutoka kwa shekhe wao wa mkoa. Iko wapi mambo ya kuminyana ya nini? Hii mikwara ya nini shekhe? Simeelewa, watu wataki kuminyana, watu wataminyana vipi na shekhe wao? Wanamheshimu, wanampenda. Sasa shekhe awapatie faida. Simenielewa? Njoo tuminyane, hamna wala si adabu kuminyana na shekhe. Wao wanataka nini? Wanataka faida.
Mimi na watu shekhe, nitakupa mtu mmoja tu atakugaragaza huko dakika mbili tu, wala uchukui.
Sasa mambo ya kugaragazana ya nini? Allahu akbar. Nitakupa mtu tu atakugaragaza. Simeelewa ya kwani. Aya, yani mambo ya kugaragaza ya nini shekhe? Huyo ambaye anajua kugaragaza wengine, hebu mpe, mwambie atutajie matiri, atutajie marejeo. Sisi tunataka marejeo. Yaani ulikotoa hiyo tafsiri wa alamati wa binajmi hum yahtadun. Kama hauna au wote wakutugaragaza wote achana nao. Wewe unatakiwa utaraja, muombe msamaha Mola wako. Kesho na kesho kutwa unakufa. Simenielewa? Hivi vyeo tu vipo. Walikuwa navyo, wakaja wengine, wakaja wengine, vipo tu. Yaani unakufa tu alafu unaondoka unaenda mbele ya Allah bila kuwapa tafsiri ulikotoa. Kwa sababu hapa tunamhurumia shekhe wetu, kwa sababu nyanja alizoingia ni za hatari, kumsemea Allah tabaraka wa taala na kumtafsiria Allah tabaraka wa taala maneno ambayo si sahihi. Leo mtu akasimama akamsemea rais wetu Mama Samia, Allah muhifadhi, simeelewa, akamsemea maneno ambayo sio hivi, anaweza akachukua wiki, dakika chache tu anakamatwa, anadhibitiwa kwa sababu ya upotoshaji. Au mtu akamzulia mkuu wa mkoa, au mtu akamzulia shekhe mwenyewe wa mkoa huyu Sheikh Kabeke, akasimama mtu akamzulia Sheikh Kabeke maneno ambayo hajayasema. Hivi inaweza kuwa sawa? Sasa kwambii shekhe, unamsemea Allah mambo ambayo yapo, hiyo tafsiri uliyosema haipo. Nasema nitakuja nitakupa mtu akugaragaze mtu mmoja nini, simenielewa? Huyo akugaragaza hakusema, umesema wewe. Wewe ndio ulisema tafsiri hii. Sasa mfuate huyo ambaye anajua kugaragaza watu, mkae tena muitishe waandishi wa habari, muwatajie watu mlikotoa tafsiri hiyo, huyo wewe na huyo mgaragazaji. Simenielewa kwamba hii tafsiri wa alamatu bin najmi hum yahtadun tumefanya nini? Tumepata
na kina Sheikh Abu Jadawi hao.
Sheikh Abu Jadawi. Haya, na yeye pia kama anayo aje kama kweli anayo aje atutajie, twamsubiri Sheikh Abu Jadawi atutajie, kwa sababu inaonekana ndo watu anawategemea. Watu hawataki majina ya watu wala sijui nani, tunataka mlikotoa hii tafsiri imetoka wapi? Yaani sisi kilio chetu ni hicho, mlikotoa tafsiri wa alamati wa bin najmi hum yahtadun, twataka mlikotoa na sisi huko tutoe, tujiridhishe, kwa sababu tumepekua hatujaona. Huenda mna vitabu vya tafsiri vingine ambavyo haviko katika watu hawavijui, mna tafsiri nyingine watu hawazijui. Hii tafsiri hii haipo, mmeipata wapi?
Kina Tawailu na Mchondo hawa, kina Sheikh Abdul Warithi, kina Msabaa. Nitakupa tu watu, nitamuita Ramadhan Karim, mkaa naye huyu dakika mbili uchukui Sheikh. Nyie watu wa tarika mna ilmu.
Ngoja tuweke kituo hapa hii sehemu ya kwanza, kwa sababu maneno kidogo marefu, lakini nimeyasikiliza yote mpaka mwisho, hakuna alipotoa marejeo kwamba hapa ndo kuna marejeo ya nini, kuna marejeo ya nini ya hiyo tafsiri aliyoitoa. Simenielewa? Amesema nitakupa sijui Tuwailu sijui nini, watakugaragaza hata dakika mbili uchukui. Sasa kama dakika mbili ya mtu hachukui, mbona sasa hivi siku nzima hujatutajia marejeo? Simenielewa? Taja marejeo ni kuonyesha kwamba shekhe hana marejeo. Simenielewa? Hana marejeo. Huko mbele anasema wewe lazima watu wana sarfu sijui nahau nini nini, tumia hiyo nahau, tumia hiyo sarfu, utupe marejeo. Ufikiri sarfu hatuzijui? Simenielewa? Nahau hatujui. Utupe nini?
Marejeo, sisi tunataka marejeo kwamba tafsiri hii wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, nani kakutangulia? Shekhe wa mkoa, sammu lana rijalak, tutajie waliokupokezesha hiyo tafsiri. Simeelewa? La sivyo unatakiwa umwogope Allah na utubie na urejee kwa Mola wako, kwa sababu tafsiri hiyo haipo wala haipo na haijasemwa na mwanachuoni yoyote katika wanachuoni wa nini wa tafsiri ya Qur'an. Tutosheke na haya kidogo, waadhini alafu tumalizie. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.